Rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma huu ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabariki wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tukiendelea na silsila ya darsa zetu ili kuweza kujulishana na kufahamishana na kujuzana katika mambo ya aina kadha wa kadha, na tuone namna gani basi tunaweza kunusurika dhidi ya mashaka ya aina kadha wa kadha biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Leo ni siku nyingine tena tunakwenda kutazama sababu 19 za maradhi hatari ambayo yanaweza kumsababishia mwanadamu akawa na maumivu makali ya chini ya tumbo lake. Tunasema alamu asfali lbatni alladhi yahduth kathiran lilinath, tunasema maumivu makali kabisa ambayo yanaweza kumsibu mwanamama hasa katika sehemu ya chini ya tumbo lake. Lakini tutakwenda kutazama asbabuhu wa turuqu ilajihi, sababu zake na njia ya matibabu yake kwa usahihi na maelekezo fasaha kabisa, ambapo lau kama mwanadamu atayafuata maelekezo hayo, basi mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema waj'u asfali lbatin, maumivu yanayoweza kumpata mwanadamu chini ya tumbo lake. Mara kadhaa yurafu alamu asfali lbatni bismi mintaqati lhaud, kitaalamu na kimaarifa na kiujuzi kabisa, mtu anaposibiwa na maumivu makali ambayo yanayomsibu chini ya tumbo lake, kitaalamu huwa tunaita mintaqatul haud, kwa maana ni maradhi ambayo yanayosumbua, yanayoleta shida, yanayoleta maumivu katika sehemu ya chini ya tumbo. Wa huwa halatun mardiyatun yuani minha kullu min arrijali wan nisa, nayo ni hali inaweza kusababishwa kutokana na maradhi ambayo yanawezekana maradhi hayo yakamsibu mwanadamu, imma awe mwanamume au mwanamke. Almaridhu min alami fi mintaqati surra, kiasi ambacho huyu mgonjwa anaweza kusibiwa na maradhi au maumivu hasa katika sehemu ya chini ya kitovu chake au katika sehemu ya kitovu. Sasa hili ni jambo gani? Tunasema al-amru alladhi yusabbibu lahum adama raha, ni jambo ambalo kama mwanadamu atakuwa na mashaka na maumivu ya sehemu ya tumbo lake, ni katika jambo ambalo linaweza kumpelekea mwanamke au mwanamume akajikuta ni mtu ambaye anapoteza raha, anakosa raha kwa maumivu anayoyapata. Lakini wayukliquhum fi baadhi alahyan, na huwaletea dhiki, huwaletea shida, huwaletea mashaka katika baadhi ya nyakati. Kwa hali za namna hiyo sasa ndipo tunataka kwenda kuzitazama sababu moja mpaka nyingine na namna gani tunaweza kufanya kwa mujibu wa maelekezo fasaha ili kuweza kunusurika dhidi ya mashakili hayo bihurmatillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, hapa sasa tutakwenda kutazama sababu ya kwanza na tutakuelekeza wewe ambaye utaona viashiria hivi unavyo, ni nini unaweza kufanya kwa utaratibu sahihi ili uweze kujinasua katika mazonge mazito haya ambayo huenda yamekusibu, huenda yamemsibu ndugu yako, huenda yamemsibu jamaa yako. Sasa vipi unaweza kuyatatua mwenyewe ili darsa hizi kwako ziwe ni sawa na daktari ulio naye katika nyumba yako biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, miongoni mwa hizo sababu 19, sababu ya kwanza tunasema asbabu alami asfalil batni, sababu za maumivu ambayo yanaweza kumsibu mwanadamu na hasa tunamkusudia mwanamke katika darsa hili, ambayo yanaweza kumdhuru katika sehemu ya chini ya tumbo lake. Cha kwanza kabisa kuna kitu kinachoitwa iltihabatu zaidatu dudiya.
Ni mtu kuwa na hali ya kuwa na bakteria hatari ambao wanaweza kuleta athari na mashaka makubwa katika sehemu ya tumbo lake. Ndipo utamuona huyu mwanamama anakuwa na maumivu katika sehemu ya chini ya kitovu chake au katika sehemu ya tumbo lake. Hali hii inakuwa ni hali ya kudumu, inakuwa ni hali yenye madhara, ni hali ambayo bila shaka inakuwa na hatari sana kwa mwanamama huyo. Hivyo tunasema azaidatu dudia. Tunaposema maumivu ya iltihabu zaidatu dudia, maana yake ni nini? Hiya anbubatun min ansijatin muwassilati bil am'ai lghalidha, nao ni bakteria ambao wanaweza kwenda kushambulia katika utumbo mpana, lakini kadhalika na kuleta athari katika sehemu ya utumbo mpana. Tusabibu alaman hadda, hali hii inaweza kumsababishia huyu mwanamama akawa ni mtu anayehisi maumivu makali kabisa. Tena maumivu hayo yatakuwa fil juz'i al-ayman min asfali al-batni, katika sehemu ya upande wa kulia, sehemu ya chini ya tumbo lake, atakuwa ni mtu ambaye anakuwa katika hali ya namna hiyo. Lakini kadhalika yusahibuha huma, lakini wakati huyu mwanamama atakuwa na tatizo la kuwa na maumivu makali katika sehemu ya tumbo lake upande wa kulia, mara kadhaa maumivu haya yatakuwa yakiambatana sana na maradhi ya homa, kwa maana mwili wake kuchemka sana, na wakati mwingine hata kuwa ni mtu anayetapika. Inda dhakti ala hadha aljuz'i, pindi ambapo mtu atapoigusa sehemu hii ya tumbo upande wa kulia, basi mwanamke huyu yazdadu alalamu inda izalati dhagti, baada ya kubonyeza katika sehemu ile atahisi tena maumivu yanakuwa makali katika hali za namna hiyo. Sasa ndugu yangu ambaye utapata klipu hii kwa uchache, ambaye hii ni dalili ya kwanza, hakikisha unafata utaratibu wa kufuatilia dalili zote 19 ili kuweza kujitathmini kwa kina. Je, dalili gani ambayo wewe unayo, na kama unayo nini ufanye? Ndio jambo la msingi tunakwenda kuelekezana kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, iwapo wewe mwanamama utajiona ni mtu ambaye mwenye maradhi au maumivu makali katika sehemu ya chini ya tumbo upande wa kulia, basi bila shaka na ukawa unaambatana na homa na wakati mwingine hata kutapika katika baadhi ya nyakati, tunakwambia una tatizo linaloitwa iltihabu zaidatu dudia. Maana yake una hatari ya bakteria hatari ambao kazi yao ni kushambulia katika sehemu ya utumbo mpana na hivyo kuweza kusababisha athari na mashaka kama haya. Sasa nini ufanye kwa wewe ambaye utakaonekana na hali ya namna hii? Hapa ndipo ambapo mahala nataka nikuelekeze kwa utaratibu sahihi na maelekezo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ambaye utaona mashaka haya unayo, basi kadhalika fanya jitihada za makusudi, tafuta ndimu. Baada ya kutafuta ndimu, isage namna ilivyo, kwa maana iblendi namna ilivyo, upate juisi yake. Alafu kisha chukua na asali halisi ya nyuki, changanya pamoja. Alafu kisha baada hapo chukue kitu kinachoitwa kachiri, nayo iunguze upate jivu lake, changanya pamoja. Alafu tumia vijiko vitatu asubuhi, vitatu mchana, vitatu jioni. Biidhnillah, hii ni qatil, ina uwezo wa kwenda kuua wale bakteria ambao wanasababisha madhara na hatari hizo, na hivyo kufanya kuwa katika mustawa uliokuwa sawasawa na kurejea katika afya bora kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hali ya namna hii ni kuombe ndugu yangu, fanya utaratibu huu, alafu utaona manfaa biidhnillah tabaraka wa taala. Inshallah tusikose kwenda katika alama au sababu ya pili ya maradhi ya chini ya tumbo, ili uweze kubaini kwa sababu hizo na vipi pia matibabu yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.